Kwa jina naitwa Daudi Lauliani, ni katibu msaidizi wa bodaboda na bajaji Tanzania. Nimefuatana na viongozi wenzangu wa bodaboda na bajaji shirikisho mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ndugu zetu wa Machinga. Lengo letu la kutukutanisha hapa ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Watanzania kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya ya kuweza kutimiza wajibu wa kikatiba kuchagua. Tulio wengi tunakumbuka tarehe 28 baada ya siku kadha za wagombea kunadi sera zao, tarehe 28 ilikuwa ni wajibu wetu wa Tanzania kumchagua ambayo tulimkubali. Kwa hiyo tunapongeza wale viongozi ambao wameteuliwa, wamechaguliwa kwa kura za kishindo wakiongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Rais mteule John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameshinda kwa kishindo. Sisi kama tasnia ya bodaboda na bajaji Tanzania tunajua ni mambo mengi aliyotufanyia kipindi cha kwake cha kwanza kilichopita, na sasa ni kipindi cha pili, tunaamini ni mengi anaenda kutufanyia, lakini hatutasita kusema haya kwamba pamoja na jitihada za Watanzania wengi kupiga kura, pamoja na jitihada za vyombo vya ulinzi kulinda amani, pamoja na jitihada za Watanzania wengi waliojitokeza kulinda amani wakati wa kupiga kura na wakati wa kampeni, sasa ni wakati ule ule wa kujenga nchi yetu kwa kuungana na viongozi waliochaguliwa kihalali, waliochaguliwa kwenye sanduku la kura, ambao wameshinda kihalali. Ni wajibu wetu kuungana nao, kushirikiana nao ili kutimiza malengo ya kuiendesha nchi yetu kusonga mbele. Pamoja na hayo, ipo msemo wengine tunasikia, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Wanasema kwenye ukurasa wa kura za kwenye kisanduku tumeshindwa, wanatafuta vioja, kutafuta kutuleta barabarani, kufanya nini? Mwana bodaboda, mwana bajaji mwenzangu, huu sio wakati wa kuitikia hizo propaganda. Tunaita ni propaganda za mtu asiyefikiria. Kama yeye aliwahi kukuletea posho nyumbani kwake kwa kula yake, mimi nadhani ni wakati wa kujitafakari. Akiita twende kwenye maandamano, mwambie aende mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kubeba abiria, kazi yetu ni kusafirisha wananchi kwa utaratibu tuliojiwekea ili kuhakikisha tunaiunga serikali yetu juhudi za kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Tunashukuru sana, tunaomba amani idumishwe, tuendelee kuwa na utulivu, tuendelee kufanya shughuli zetu na tulijenge taifa letu. Mwisho tu walipa kodi wazuri na matajiri wa baadaye ambayo Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli atatuacha nao, anamalizia kipindi chake cha pili.
Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania. Leo tumeitana siku ya Jumapili, ni siku njema, lakini kikubwa tunachokizungumzia leo hapa, sisi kama Wamachinga, mama ntilie na bodaboda, tunatoa pongezi kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa ushindi mkubwa wa kishindo. Sisi Wamachinga tunaita ile ni tsunami. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipiga kura kwa amani, tulienda kutekeleza wajibu wetu wa kupiga kura, tukapiga kura kwa amani, tukaendelea na shughuli zetu. Na hata hivi leo tunavyozungumza siku ya Jumapili, nchi yetu iko na amani na hatimaye tumepata washindi wetu wa bunge, madiwani pamoja na Mheshimiwa Rais. Sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaenda kuijenga nchi yetu kwa umoja na amani na utulivu kama ilivyo ada. Na sisi tulikuwa na matumaini makubwa haya kwamba Mheshimiwa Rais atashinda kwa kishindo kwa sababu ya mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya ndani ya miaka mitano. Kwanza kubwa zaidi alilofanya ndani ya miaka mitano, kutuunganisha makundi yote ya kijamii tukawa wamoja, Wamachinga, bodaboda, mama ntilie. Leo ukienda kwenye ofisi yoyote ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unafunguliwa tu na unasikilizwa na hatimaye unaendelea kufanya shughuli zake. Kwa hiyo tuliamini kabisa Mheshimiwa Rais atashinda kwa kishindo kwa sababu wapiga kura kwa 100% ni sisi bodaboda, mama ntilie pamoja na machinga.
Kwa hiyo leo tumejitokeza hadharani kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ushindi mkubwa, na tumwahidi kwa sababu tulimwamini 2015 akafanya mambo makubwa ambayo ameyafanya ndani ya miaka mitano, na tuna imani naye kubwa kabisa kwamba sasa atakapoapishwa na kutengeneza serikali anaenda kufanya mambo zaidi aliyoyafanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania kwa kupiga kura kwa amani na kuhakikisha tunawachagua viongozi ambao tunawapenda na wanaenda kututumikia kuhakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri. Na tuwaahidi tu ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanatuangalia kwa sasa kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali iliyochaguliwa. Tuko tayari kufanya nayo kazi kwa 100%. Wala hatuna shaka na wala hatutorubuniwa na mtu yoyote. Maana yake sisi tupo kazini na tunafanya kazi zetu za kila siku za ujasiriamali. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wenzangu, wamachinga wenzangu wote nchi nzima, tusije tukatumika vibaya na watu wakaturubuni tukaingia kwenye matatizo yasiyotuhusu. Sisi tuendelee kufanya kazi, tumetumiza wajibu wetu, tuamke siku zote za Mungu. Tukishaamka tuko salama. Mwenyezi Mungu ametupa afya. Sasa hivi wamachinga tuna bima za afya, manake uko juani, mvua yako, jua lako, lakini kama una kadi ya bima ya afya manake hata ukianguka watu wakikokota kupeleka hospitalini, manake uko salama. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wote waliopata ushindi katika serikali yetu, Rais wa Zanzibar, wa Baraza la Mawakilishi, wote tunaamini wanaenda kufanya kazi ya Watanzania tukiwemo na sisi wamachinga. Kwa hiyo tuwaombe wamachinga wenzetu popote pale walipo wasimsikilize mtu yoyote. Tuendeni tukafanye kazi. Haina haja ya kurubuniwa na mtu yoyote. Kwa hiyo sisi wamachinga hatuko tayari kufanya maandamano ya namna yoyote. Sisi tupo tayari kuhakikisha tunafanya kazi na serikali iliyochaguliwa kwa halali na wapiga kura wa Tanzania. Kwa hiyo tunawaahidi viongozi wetu waliochaguliwa kwamba sisi tutafanya kazi nao bila kuwa na shaka yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hilo ndo ambalo tumekuja kuambia kwamba sisi tunaiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu mteule Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na rais wa Zanzibar na wabunge na madiwani.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage.